Askofu wa kanisa la Katoliki jimbo la Murang'a James Maria Wainaina ameitaka serikali kutilia maanani masuala yanayowafaidi Wakenya. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa msimu wa Kwaresma, kipindi maalum ambapo Wakristo huzidisha sala na kuwakumbuka wanyonge na wasiojiweza katika kijamii. Askofu Wainaina vilevile ameitaka serikali itatue changamoto za bima ya afya ili kuhakikisha Wakenya wamepokea huduma bora za afya.
Ile tunasikia watu ambao wanatekwa nyara, wanapotea na ni wanashikwa na watu ambao hawajulikani, na serikali imekuwa ikiulizwa sana sana kutaja ni akina nani hao ambao wanafanya jambo hilo. Na kwa hivyo ni kusisitiza sisi kwamba serikali iendelee kuangalia jambo hilo na hao ambao wanashika wengine washikwe wenyewe na watiwe nguvuni.
Na mtazamaji, na baada ya vidokezo hivyo kama nilivyokufahamisha mapema, tukirudi itakuwa ni fursa ya kupata kuelimishwa na kusikia zaidi wataalamu na wadau wanaohusiana na masuala ya afya kuzungumza kuhusiana na bima mpya hii ya afya ya SHA. Na kwa hivyo wewe ni kukaa kitako tu wakati una swali, una dukuduku, naamini kwamba yatafanyiwa kazi hapa studioni. Daktari Dennis Miskellah, naibu katibu mkuu KMPDU, tayari ashafika, atakuwa anachangia. Tutakuwa na Daktari Brian Lishenga kutoka ama ni mkurugenzi kutoka hospitali za kibinafsi za jijini na mashinani. Tutakuwa pia na Daktari Kanyenje Gakombe ambaye anawakilisha Metropolitan kama mkurugenzi mkuu, mkurugenzi mtendaji, Mary Boniface mweka hazina wa taifa katika muungano wa maafisa wa kliniki nchini kuko, bila kusahau Evelyn Ninao. Kwa mtazamaji kwa kusubiri, maana sasa hivi tunaangalia swala zima la afya.